Vipengele ambavyo vinatumiwa katika uchambuzi wa mashairi na ni mojawapo ya mbinu ambazo ni za kimtindo ni taswira. Taswira ni swali ambalo unaulizwa kila mara, hasa katika mtihani wa kitaifa KCSE karatasi ya tatu, hasa kwenye sehemu ya karatasi ya tatu, sehemu ya fasihi andishi ama kwenye ushairi. Lakini hapa leo hii basi nataka kuzungumzia taswira. Je, taswira ni nini? Na je, kuna aina ngapi za taswira na itakuwa unatoa vipi taswira kutolea mifano katika mtihani wa kitaifa? Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, taswira ni picha ya akilini. Picha ya akilini, mental picture. Kuna baadhi ya mambo ambayo yameelezwa lakini hatujaona, lakini ukiambiwa ueleze basi itakuwa ni nafuu tena zaidi, unaweza kueleza. Kwa mfano, kwa Wakristo, kwa mfano, siku ya kuja kwa Yesu Kristo imeelezwa kwenye Biblia hivi kwamba wanaweza kueleza kwa maneno yao wenyewe, kwa sababu ni taswira, ni picha ya akili. Basi ile ni picha ya akilini, taswira. Basi kwa haraka sana nataka tuweze kuangalia aina za taswira. Kuna aina sita za taswira. Huo mfano ambao nimeutoa hapa unazungumzia taswira oni. Taswira oni ama taswira muono ni taswira ambayo inazungumzia baadhi ya mambo ambayo jambo fulani linaelezwa na ni kama unaweza kueleza. Kwa mfano, unapoeleza kuhusu, unaposoma sehemu fulani kuhusiana na Marekani, namna ambavyo ipo, namna ambavyo hapo, unaweza kueleza ni kama unaona ndani ya akili yako. Kwa mfano, siku ya kuja kwa Yesu Kristo, Masihi Yesu Kristo, siku ya pili, ati kutakuwa na tarumbeta, ni kama unaona kweli Yesu akipaa pale akija. Kwa hivyo hiyo ni taswira oni ama taswira mono. Kisha taswira sikivu. Taswira sikivu. Taswira sikivu ni ile taswira ambayo kwamba ni kama unasikia mtu akikuita. Wewe uko hapa kitu cha tatu kwa mfano, lakini unasikia ni kama matokeo ya mtihani wa kitaifa yanatangazwa yale matokeo ya mtihani wa kitaifa. Unasikia mtu fulani anakuita, mzazi wako anakuita, ni kama sauti fulani ya mwito inakuita. Hiyo ni taswira sikivu. Kisha kuna taswira hisi. Taswira hisi inazungumzia hisia fulani. Mtu amefanyia kitendo fulani, basi anapata hisia fulani kuhusiana na jambo fulani. Kisha taswira mwonjo. Taswira mwonjo tunazungumzia vyakula. Mtu anakula chakula, kuna mwonjo. Anaonja chakula, kuna swali la vyakula pale. Kisha taswira mwendo. Na ninapozungumzia taswira mwendo, nazungumzia kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mwandishi anasema tulisafiri kutoka Eldoret kuelekea maeneo ya Nandi. Ni taswira mwendo. Kuna mwendo fulani, kuna kusafiri aina fulani, kuna kubadilisha mazingira kutoka eneo moja kwenda jingine. Hiyo ni taswira mwendo. Kisha kuna taswira mnuso. Taswira mnuso ni taswira ambayo kwamba una harufu fulani, iwe ni harufu nzuri, iwe ni harufu mbaya. Sana sana taswira mnuso inahusu harufu ambayo kidogo haifurahishi. Kwa hivyo hizo ni aina za taswira. Mtazamaji, kila ambacho nataka ujue ni kwamba unapoulizwa kwenye mtihani uonyeshe aina za taswira, hakikisha kwamba unatolea mifano. Ni hayo tu kwa sasa.